I also
Tukirejea humu nchini, mamia wakazi wa mitaa ya mabanda ya Kibra na Mathare ambao waliathirika na maandamano ya kupinga matokeo ya urais walipata msaada wa chakula na mahitaji mengine ya kimsingi kutoka kwa shirika la Red Cross kwa ushirikiano na mashirika mengine ya msaada ikiwemo World Vision. Mwanahabari Cecilia Wakesho alikuwa kwenye shughuli hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Walimiminika kwa wingi katika shule ya msingi ya Mathare 4A. Pasi na kujali jinsia wala umri, walikuwa hapa waathiriwa ghasia zilizotokana na machafuko yaliyoibuka baada ya Rais Kenyatta kutangazwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini. Kulikuwa na mizani ya kuwajua wenyeji waathiriwa na wakapata posho kidogo kwa hisani ya Red Cross.
Nimepata unga paketi mbili, nimeshukuru Mungu. Nimesema asanti kwa wenye wamejitolea kusaidia sisi.
Albert Juma anaandamana na jirani yake kusaidika, lakini majeraha ya vidonda vilivyotokana na mafuta moto ya kupikia mahamri yangali hai.
Tulikuwa tumeketi pale pamoja tukipika mandazi, hatukuwa tunajua furugu itatoka. Hiyo harakati tumeketi hapo, kikundi kingine wakakuja tu wakavamia kila kitu, wakaribu vitu za watu. Hata sisi tukachukua tu mafuta yetu kuingiza kwa nyumba. Ile harakati sasa tumebeba karai na mafuta kwenda kuingia kwa nyumba, nikateguka mguu, hiyo mafuta ikanimwagikia.
Ni tukafanya first aid, tukapigia watu wa Blue House, wakakuja na ambulance wakampeleka Kenyatta. Hapo Kenyatta ndio akapata first aid. Sasa kwa sasa hatuna uwezo yenye tunaweza kumshughulikie apate mtibabu mzuri apone.
Shughuli sawia na hii iliendelezwa katika mtaa wa mabanda wa Kibra ambapo zaidi ya watu 6,000 walifaidika. Hapo ulikuwa ushirikiano wa Red Cross na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ikiwemo World Vision.
Tumeongea na village elders ili tunawaweka katika zile clusters zao ambazo huwa kawaida wanaishi, na tukiweza kutumia system kama hiyo ni kwamba tutaweza kuwapatia chakula kama kikundi ama watu ambao wanaishi katika kijiji kimoja.
World Vision came out to be able to provide short-term relief to people that have been affected, specifically those that cannot access food, maybe because food is not available or they currently do not have purchasing power.
Mathare na Kibra ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika pakubwa kutokana na ghasia zilizotokea juma lililopita na hata kusababisha maafa ya watu 24 nchini kulingana na shirika la kutetea haki za binadamu. Cecilia Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.